Kuja katika jambo hili la furaha, kuona kwamba Kiarie amekubali neno katika jina la Yesu. Kwa hivyo hebu tuombe. Baba wa rehema, tunasema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Umekuwa pamoja nasi, umetuonekania, neema zako ziwe pamoja nasi, umetufikisha salama, jina lako na litukuzwe.
Haleluya.
Endelea kuwa pamoja nasi katika ubatizo huu na dhabihu hii, Baba wa rehema, ili wema wako na fadhili zako utembee pamoja nasi, katika jina la Yeshua mkombozi wetu.
Haleluya.
Tubu.
Asante.
Ya, asante.
Asante my senior. Shalom.
Shalom.
Atukuzwe Yawe.
Atukuzwe.
Hallelujah.
Kwanza leo tunashukuru baba yetu sana ni kwa sababu ya sisi sote ambao tumekusanyika mahali hapa pamoja na wageni wetu, ya kwamba tuchukulii kama ni kawaida, ila katika mambo yote ya kwamba Yawe ndiye anatuwezesha, na tunaamini ya kwamba pia ambayo yanayowezekana kwa Yawe ambayo mwanadamu hayawezi.
Haleluya.
Ingawaje tunakuanga tukihubiri sana na kujitolea sana, lakini sisi hatunanga uwezo wa kumuokoa mwanadamu yeyote, lakini baba yetu Yawe ndiye anayesurutisha mtu ya kwamba ananena na moyo wake, na kama vile ambavyo ndugu yetu Kiarie ambaye ni kijana mwenzangu, ingawaje mimi na mke, lakini yeye bado kijana, mimi bado kijana kama yeye, lakini vile ambavyo amefanya maamuzi yaliyo bora, hakuna kitu ambacho kilicho bora kama hichi, ya kwamba kukabidhi Yashua maisha yako na ya kwamba awe mwokozi pia na mwamuzi wa maisha yako. Kwanza akuokoe, baadaye anakuwa ya kwamba popote utakapokuwa unaenda, ya kwamba ndiye anayekulinda.
Hallelujah.
Leo tumefundishwa na mchungaji wetu kule kwa kusanyiko ya kwamba aina za ama ubatizo, ya kwamba kuna vile ambavyo inavyomaanisha ya kwamba tunaokolewa, tunafia dhambi, basi na tufufuke na Yashua, ya kwamba tukiwa watakatifu, ya kwamba kwa hivyo leo, siku ya leo, ya kwamba ni siku kuu tena siku njema ambayo hata malaika mbinguni, ya kwamba malakimu the messengers of Yahweh, ya kwamba leo wanasimamisha kila jambo kwa ajili ya Kiarie, ya kwamba kushukuru, yani mbegu ambayo iliyokuwa imepotea ya kwamba imekwisha kupatikana. Yashua alipeana mfano akasema ya kwamba mwanamke ambaye alikuwa na shilingi 10 lakini moja wake ya kwamba ikawa imepotea, ya kwamba aliweka vitu vyote kando, akafagia, akaitafuta mpaka akaipata. Wakati alipoipata, ya kwamba aliwaita watu waje na majirani na wale waliokuwa mbali, ya kwamba waje washerekeni kwa sababu amepata ile shilingi moja. Kwa hivyo katika ufalme wa Yawe inawezekana Yashua alipatiana ule mfano, si ya kwamba alikuwa anapatiana wa mashilingi ya hapana, lakini alikuwa anapatiana habari za ile roho moja, ya kwamba moyo mmoja ingawaje labda ulikuwa umepotea, lakini sasa umepatikana. Kwa hivyo tuna jambo la kushukuru Yawe na pia tuna jambo la kumhimidi Yawe, ni kwa sababu pia nasi tunashikamana pamoja na malaika ya kwamba tukimwambia Yawe anastahili, ya kwamba ni kwa sababu kwa sasa ulimwengu wa giza unaomboleza, lakini katika ulimwengu wa nuru tunayo furaha ya kwamba leo ni siku kuu, siku tena ya Yawe, tena siku kubwa sana. Kwa hivyo wakati Kiarie utakuwa unaingizwa katika maji, ya kwamba haya ingawaji ni maji, na ya kwamba inakuwa ni ishara ya kwamba umeamini Yashua, ya kwamba vile ambavyo alivyotuachia, ya kwamba nakubatiza kila mmoja kwa jina lake ili ya kwamba wapate ondoleo la dhambi. Kwa hivyo inaonyeshana ya kwamba wewe umemkiri Yashua na ya kwamba umeamini awe Mwokozi na pia na kiongozi wa maisha yako. Mtume Shaula anasema katika hiyo 6:1, ingawaja tu kuisoma tutasoma kidogo, ya kwamba wakati mtu anapomwamini Yashua, ya kwamba anapatiana mfano kama vile ambavyo Masihi alivyosulubishwa na akafa kwa ajili ya dhambi zetu, na ya kwamba akawekwa pale kaburini, na ya kwamba katika siku ya tatu aliweza kufufuka. Vile vile na sisi pamoja na Yashua, ya kwamba mtume wakati tunapookolewa tunaokolewa kutoka ulimwengu wa dhambi mpaka ulimwengu ambao ni ulimwengu wa utakatifu, kuishi katika utiifu wa Yawe. Ile neema tunayookolewa nayo ni kukuamini Yashua, tena tunakuwa na haki ambayo ilikuwa iliyo ndani ya mwana wa Yawe. Hebu soma andiko tusikie inasema namna gani. Kwanza mstari wake ni wa kwanza Warumi.
Kitabu cha Warumi 6:1.
Ndiyo.
Tuseme nini basi?
Mtume anauliza tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Anasema tutende ama tuzidi katika dhambi ili ya kwamba neema iwe nyingi. Anasema namna gani?
Hasha!
Kwa hivyo neema ambayo Yawe ametupatia ya kwamba hata ndugu yetu Kiarie anaokolewa kwa neema kama vile na sisi pia tuliokolewa kwa neema, haikutokana na kazi yetu sisi wenyewe.
Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama aseme mimi nimeokoka, yani kwa ajili mimi yangu mimi mwenyewe, ama ni kazi ile ambayo nimetoa sana ili ya kwamba nipate kuokolewa na Yeshua, lakini ila ya kwamba neema iliyo ndani ya Yeshua ama neema iliyokuja na Yeshua ya kwamba inatuokoa sisi sote ni rehema za Yawe Baba. Yaani anamhurumia mtumishi wake mpaka anampatia ile roho ndani yake ya kutubu. Sasa anauliza, je, kwa sababu ya ile neema tuliyopokea ya kwamba do we continue in sin? Anasema no, by no means we are not supposed to be in sin. Lakini anaendelea kusema namna gani?
Sisi tulioifia dhambi
Kwa hivyo sisi ambao tulioifia dhambi, anasema tutaishije katika dhambi?
tutaishije tena katika dhambi?
Kwa hivyo leo tunaenda katika kaburi ya kusahau makosa yote, na pia katika mwili huu ambao unafanya kila siku, yani kuna mtu wa asili ambaye hana roho wa Yawe, lakini wakati mtu anapobatizwa, yani kama jinsi ama another symbol of representing the death of Yeshua, pia ni sisi nasi ya kwamba lazima tumkubali Yeshua, ya kwamba kile wakati umemkubali Yeshua, ya kwamba leo katika tunaenda kuweka katika mauti, lakini ya kiroho, ili ya kwamba huu mwili ambao unakuanga na nguvu katika kutenda dhambi, ya kwamba usiwe na nguvu tena, ili ya kwamba tuweze kushinda yule muovu, maana Yeshua ndiyo kazi yake kubwa aliyofunuliwa, ili ya kwamba aziangamize kazi za Ibilisi. Anasema ya kwamba sisi ambao tulioifia dhambi, ya kwamba tutaendeleaje kuishi katika mauti? Anaendelea kusema namna gani?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Masihi Yeshua
Kwa hivyo sisi sote ambao tuliobatizwa katika Masihi Yeshua, kwa hivyo wakati tunapobatizwa tunabatizwa katika mauti ya Yeshua, ingawaje tunabatizwa katika maji, ya kwamba tunazamishwa, the word of nini baptizo ya Greek word ya kwamba to immerse, ya kwamba unazikwa.
tulibatizwa katika mauti yake? Batizo
Basi tulizikwa naye tena katika njia ya ubatizo, tena katika mauti yake.
katika mauti yake, kusudi kama Masihi alivyofufuka
Kwa hivyo kusudi kama jinsi ambavyo Masihi alivyofufuka, ndiyo
katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu wa Baba, ndiyo
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
basi. Kwa hivyo sisi nasi maandiko yanasema ya kwamba tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo leo siku tunashangilia ya kwamba Kiarie ataingia katika maji akiwa mtu tofauti, na wakati atakapokuwa anatoka atatoka akiwa mtu tofauti kabisa, ya kwamba ni kwa sababu tunasherehekea ushindi, ya kwamba ngome ya shetani imeshindwa, ya kwamba tunasherehekea ushindi vile ambavyo malaika nao wanavyosherehekea, basi nasi tunasherehekea ya kwamba kufa na kuzikwa kwa Kiarie katika habari ya kiroho, ya kwamba hii ya kwamba awe ameungamanishwa na Yeshua Masihi. Kwa hivyo Kiarie, siku ya leo ya kwamba Yawe ananena na moyo wako, ya kwamba utakapokuwa unaingia ndani ya maji, ya kwamba hautatoka ukiwa jinsi ambavyo ulivyoingia mahali pale. Kwa hivyo Yeshua atakuwa na kuongoza katika hali zote, lakini ingawaje ya kwamba ni mwanzo wa imani. Mwimbaji anaimba anasema ya kwamba wakati nilipoamini, hapo ndipo chanzo changu cha vita na shetani ilipoanzia. Wakati utakapokuwa unabatizwa, ya kwamba hapa mbele mambo yanakusubiri, ya kwamba jifunge mshipi kama mwana yaweza. Mwishowe tutasema kama vile ambavyo mtume alisema ya kwamba katika Wafilipi 4:13 ya kwamba nayaweza mambo yote. Always the word to remember that I can do all things through Yeshua who strengthens me. Huyo huyo Yeshua ambaye aliyekuwezesha kuchukua hatua ya imani na ukamwamini Yeshua awe mwokozi wako, awe ni kiongozi wako, pia na yeye hatakuachilia.
Hallelujah. Kabisa. Amen. Amen. Amen.
Ingawaje kuna dhoruba ya kwamba kuna upepo unakuja, kuna gharika zinakuja, lakini hautaangamia, maana Yeshua yupo pamoja nawe.
Kabisa.
Lakini katika hali zote ni vizuri kuvumilia, ya kwamba kumngoja Yawe na pia kusali na kusoma neno lake.
Amen.
Hiyo ndio chakula ya mtu ambaye anasafiri. Kwa hivyo tunafurahi kwa sababu yako na pia kwa sababu ya wengine sote. Tusikuwe tunasema ya kwamba tutarudi nyuma. Tutarudi wapi? Babeli. That is not our portion. That our portion ni kuenda. We are not leaving anything behind. Sisi tunasonga mbele, tunaenda kanisa la Yawe likikuzwa, ya kwamba kusanyiko la baba yetu Yawe likiendelea na zaidi na zaidi na kukuzwa na hizo mbegu, na baba Yawe akubariki sana kwa hayo maamuzi, na pia na baba yetu baba wa Kiarie pale, ya kwamba hata pia najua ametake another a big part in this, ya kwamba pia baba Yawe mbariki na kumtenda mambo mema.
Amen.
It is a good option, ya kwamba it's not a bad option that you have taken in your life, that In this young age, Yawe anasema ya kwamba remember your creator in thy youth, ya kwamba wakati mambo ambayo hayajafika jua na mwezi kutua giza. Kwa hivyo wakati huu tutamtumikia Yawe. There is a power. Wakati utakapokuwa unatoka hapa, is either utapokea roho wa Yawe ya kwamba atakayefanya kazi ndani yako na pia kuwalisha watu wengi. Kuna kazi ambapo Yawe anakuitia ya kwamba wengi watajua jina lake kwa kupitia wewe, wengi wataokolewa kwa kupitia wewe, ya kwamba wengi kazi ambayo Yawe ameweka ndani yako, ya kwamba kipawa atakachokupatia wakati unaamini ya kwamba ni kazi ya Baba. Kwa hivyo tunatikisa ulimwengu wa giza, lakini tunajenga katika nyumba ya Yawe. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hayo machache. Baba awabariki sana.
Thank you. Basi barikiwa sana katika jina la Yeshua. Sasa hakuna kingine ya kungoja. Acts 22 verse 16.
Matendo ya Mitume 22:16 inasema hivi: basi sasa unakawilia nini?
Basi sasa unakawilia nini?
Simama, ubatizwe, uoshe dhambi zako, ukaitie jina lake.
Simama, ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako kaitia jina lake. Baba tukuzwe sana.
Haleluya.
Hello David, tuombee sasa.
Wacha niongeze na mimi andiko moja ambalo huwa linanifariji sana wakati najua ya kwamba dhabihu hii maana yake.
Asante.
Kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia mstari wa kwanza. Ndugu Kiarie, umesomewa jinsi ya kukufa na Yahshua na jinsi ya kufufuka. Himizo ambalo ningekwambia ya kwamba ukitoka hapa uanze kufikiria mambo tofauti. Usifikirie mambo ya hapa duniani, what you will get, but fikiria zaidi ya yote uzimani. Wakati majaribu yatakuja, wakati dhoruba yatakuja, usiangalie your current situation, angalia ahadi ambayo tumeahidiwa hapo. 3 mstari wa kwanza.
3 mstari wa kwanza.
Ndio.
Sasa basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Masihi,
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Masihi, kwa sababu unakufa na ufufuliwe pamoja na Masihi.
tafuteni yaliyo juu,
Tunaambia tutafute yaliyo juu, Masihi aliko.
Masihi aliko ameketi katika mkono wa kuume wa Yahweh.
Ndio, endelea.
Nasema yafikirini yaliyo juu,
Kwa hivyo tunahimizwa ya kwamba tutafikiria mambo yaliyo juu, lakini si mambo ya hapa.
sio yaliyo katika nchi.
Aha.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Masihi
Kwa maana tulikufa. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba uhai wako tangia siku ya leo utakuwa umefichwa na Yahshua Masihi, na wakati atarudi atapata kuufunua ndani yako katika jina la Masihi Yahshua.
katika.
Kwa hivyo utakuwa na wakati wa kushukuru.
Hallelujah.
Asante. Baba wetu Yawe, katika jina la Masihi Yahshua, tumekuja siku ya leo tukiwa na furaha na shukrani nyingi mbele zako katika jina la Masihi Yahshua. Ukapewa sifa, ukatukuzwa kwa ajili ya dhabihu ambayo iko mbele yetu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maandiko yako matakatifu yanasema ya kwamba mtu mmoja akigairi dhambi, Baba wetu aishi maisha ya utakatifu, ya kwamba hata kule juu Baba wetu wajumbe wako, malaika wako watakatifu pia wanasherekea na wanafurahia, na pia wewe Baba wetu unafurahia ya kwamba umempata mmoja aliyepotea. Asante kwa sababu ya ndugu Kiarie. Kamkumbuke baba wetu, kamtendee mambo makubwa baba wetu. Tunanenea maji haya kwa sababu kuna dhabihu mingi ambazo zimetolewa katika kikao hiki, lakini tunasafisha katika jina la Masihi Yeshua.
Hallelujah.
Tunakusihi baba wetu, kakubali dhabihu hii, na isi kwetu ni kuingia na kutoka baba wetu, mbali kukakuwa kule mbinguni katika siri zako, mfalme wa ajabu.
Oh Baba.
Kuna mambo ya siri ambayo unamfanyia ndugu yetu, na ya kwamba utamfanya mtumishi wako akufanyie kazi hata mbali katika jina la Masihi Yeshua. Asante kwa sababu amejitoa, asante kwa sababu amekubali kukutumikia mfalme wa Israeli. Wakati dunia inapanua mdomo kumeza watu wako, baba wetu, umejibakishia mabaki katika jina la Masihi Yeshua.
Hallelujah.
Kamtumikie, kamtumie katika jina la Masihi Yeshua.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu ya mchungaji wetu ambaye ataenda kutoa dhabihu hii. Kambariki katika jina la Masihi Yeshua.
Amen.
Kamtakaza katika jina la Masihi Yeshua. Hata hiyo homa tumeikemea katika jina la Masihi Yeshua.
Unitakase Baba. Baba.
Anaenda kuingia katika maji baridi, lakini anaenda kuingia katika utukufu wako baba wetu. Tunajua kwamba mambo yote yatakamilika kwa ajili ya utukufu wako, na nikapitia jina takatifu la Yeshua Masihi tunaomba na kuamini.
Hallelujah. Thank you. Thank you. Sasa ni nyimbo sasa. Lazima tutafute njia sasa. Yalie.
Acemania na mũhonokia atũtũra tũnduke tũikũrũkanie na Mesia nginya Zayuni tũkĩinaga haleluya tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia twĩna inanda iria cia mũgũtho nĩgũkeranwo ũyũ nĩwe Mesia Yahshua ũrĩa tũtũire Haleluya nĩtũkainaga.
Tũhane ta tekĩrwo thũmbĩ ya gĩkeno gĩtagathira.
Haleluya.
Rwa Yahshua Mesia twĩna inanda iria cia mũgeto
Mũhonokia.
atũndũre tũhũndũke. Simu yako iko? Nipige picha juu yako iko vipi?
Nginya Zayuni tũkĩinaga.
Hapo
Haleluya.
Rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia twĩna inanda iria cia mũgeto. Ũyũ nĩ
Ũyũ nĩwe Mesia Yahshua, ũrĩa tũtũire twetereire, tũkena na tũcanjamũke. Haleluya.
Ũyũ rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia twĩna inanda
Twetereire Mesia.
koreta gũthethũka nake akĩgũthũkĩra kĩigua
Ndĩramũgoca.
nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi tondũ
Nĩ mwĩhokeku. Eterera Mesia.
nĩ kũrĩ na umithio tondũ we ndahiũhaga ona ndaceragĩrwo.
Ukirebe sana muti ucio we. Sana muti
Nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi, tondũ nĩ mwĩhokeku. Arata matigire na rĩngĩ makĩmena.
Ndeta Mesia Yahshua.
Aigana kũndirika. Nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi, tondũ nĩ mwĩhokeku.
Kuzaliwa tena, haleluya, kuzaliwa tena, haleluya. Yahshua alitoa amri, ukitaka ufalume wa Zayuni.
Baba wa rehema, tunashukuru jina lako kwa ajili ya wema wako na fadhili zako.
Yes.
Tumeingia katika maji haya, tunakushukuru.
Amen.
Ni maji inatumika na njia nyingi, lakini sasa Baba wa rehema tunayatakaza akaweze maji Baba yetu ya kuosha dhambi za brother Kiarie katika jina la Masihi Yeshua.
Yes.
Itumike kuwa mauti Baba yetu ya kusika dhambi zake na afufuke akiwa kiumbe kipya katika jina la Yeshua mkombozi wetu.
Haleluya, haleluya,
Hivyo hivyo.
Yohana 3:16. Upendo wa Yahweh kwetu sisi aliupenda ulimwengu sana, hata akamtoa.
Haleluya.
haleluya,
Ndugu Kiarie, kwa sababu umeamini ya kwamba Yeshua ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nasi tunakubatiza katika jina la Yeshua mkombozi wetu.
Yes.
haleluya. Wow, amezaliwa tena, haleluya, kuzaliwa tena, haleluya. Yahshua alitoa amri, ukitaka ufalume wa Zayuni rĩaciarwo rĩngĩ, rĩaciarwo rĩngĩ, ona maĩ na Roho. Yahshua nĩarutire watho, ũngĩenda ũthamaki wa Zayuni no